Sawa? Nasema yule ni mwizi, yule ni mzinzi, yule ni mlevi. Unaona vidole vilivyokaa? Umeviona? Angalia vizuri. Vitatu vimeenda wapi? Vimerudi kwangu tena. Vinasema yule ni mara moja, wewe ni mara tatu. Alafu mkiona cha juu? Cha juu umekiona? Kinasema Mungu ni shahidi. Kwa hiyo kila tunapowahukumu wengine tujue tunafanya makosa, sio Ukristo. Baba mmoja, baba wa jangwani, anaitwa Moses au Musa. Alikuwa anakaa huko mbali kabisa msituni. Kazi yake ni kusali na kufunga. Na watu wengi walikuwa wanamuendea kumuomba ushauri. Wakipata shida wanamkimbilia, baba, kwa sababu wewe unafunga na kusali, umeona ni mtu wa Mungu, tunaomba utupe ushauri juu ya jambo hili. Anawapa ushauri. Sasa siku moja kwenye kijiji, mtu mmoja alifanya kosa kubwa. Wakamfuata huyu baba anaitwa Musa. Baba Musa, kuna mtu kijijini ametenda kosa kubwa, na tarehe fulani mwezi fulani tutakuwa na siku ya kumhukumu. Akasema sawa, nitakuja. Akaondoka kwake siku ya hukumu hiyo, akabeba kikapu ambacho kimesukwa vizuri sana, akaweka maji. Yale maji yakaanza kumwagika, yanadondoka ta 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 ta. Akabeba hivyo. Alipofika kwenye ule mkutano, watu wakaanza kumshangaa. Baba Musa, leo imekuwaje? Mbona umebeba kikapu kinavuja maji? Akasema, nimeitwa kuja kumhukumu huyu bwana aliyetenda kosa, lakini dhambi zangu mimi mwenyewe zinanifuata, zinadondoka kama maji haya. Alivyowaambia vile, mkutano ukaisha, hawakuagana, kila mmoja akarudi kwake. Kwa sababu sisi Wakristo kama nilivyosema, mara nyingi tunatazama makosa ya wenzetu, lakini tunasahau ya nani? Ya kwetu. Makosa yetu yanatufuata nyuma, lakini tuko tayari kuwasema wengine. Kwa hiyo ukiona roho yako au moyo wako unakusukuma kwenye makosa ya watu wengine, umuombe sana Mungu, kwa sababu inaonekana ni ishara mojawapo kwamba uko mbali sana na Mungu. Ndio maana huyaoni makosa yako. Kwa hiyo tumuombe Mungu atujalie neema ya kutambua kwamba tunapaswa sisi Wakristo kuingia ndani kabisa mwa roho zetu. Tukiingia huko tutatambua makosa yetu, tutayatubu. Lakini tukitazama makosa ya wengine, makosa yetu sisi wenyewe hatutayatambua na hatutakuwa na hatutakomaa kiroho. Tumsifu Yesu Kristo.